Tulijoin kuwa partners na Simba mwaka jana, na lengo kubwa la kujiunga kuwa partners na Simba of course ilikuwa ni kusupport mpira wa Tanzania, lakini zaidi ni kusupport juhudi za serikali pamoja na TFF kuhakikisha kwamba michezo inakuwa Tanzania na inakuwa sehemu kubwa ya kuajiri vijana. Katika makubaliano yetu ya mwanzo, Africarriers Group na Simba nilikuwa ni udhamini wa mabasi haya ambayo yangetumika na Simba au yanatumika na Simba kwa ajili ya kuwasafirisha ndani ya Tanzania. Na kama kumbukumbu ziko sawa, mwaka jana tulishakabidhi gari moja kwa ajili ya senior team ya wanaume, na kilichotukutanisha leo hasa ni kukabidhi gari la pili kwa ajili ya Simba Queens. Tunafahamu kwamba weekend iliyopita Simba Queens wametutoa kimasomaso kwa kushinda mchezo wao wa fainali baina yao na Uganda, na wanaelekea moja kwa moja kwenye michuano ya kimataifa ya clubs za wanawake Afrika kwa ukanda wetu huu wa CECAFA. Kwa hiyo leo tuko hapa na tuko proud kukabidhi gari la pili kwa hawa Simba Queens, na upande wetu nipo mimi pamoja na Group COO, lakini tunaye pia Barbara Gonzalez ambaye anawakilisha upande wa Simba, na makabidhiano haya yatafanyika mbele yenu muda si mrefu. Kwa hiyo Africarriers Group bado inaendelea kujikita kusupport michezo Tanzania, na lengo letu hasa ni kusupport juhudi za Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba sio tu mpira wa wanaume ndio unakuwa Tanzania, lakini pia mpira wa wanawake. Ndio maana tumeona ni vyema tukabidhi gari hili kwa Simba Queens, kwanza kwa kuwapongeza kwa walichokifanya last weekend, lakini pia kuendeleza ile partnership ambayo tulikuwa nayo au tumeianza mwaka jana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuja kwenu, na naomba nisichukue muda mwingi, nimkaribishe CEO wa Simba Barbara aendelee kutuelewesha nini tunafanya baada ya hapa. Karibu.
Asante, asante. Za asubuhi wote, hamjambo, umeamkaje? Nadhani wote mko salama. Leo tumejumuika na wadau wetu wakubwa Africarriers. Africarriers ni partner wetu rasmi, official transport partner wa Simba Sports Club. Tukirudi nyuma kidogo, Simba tulianza mahusiano na mazungumzo na Africarriers kwa sababu walikuwa na interest na passion ya Simba Queens. Ndio ukweli. Africarriers lengo lao lilikuwa kukuza soko la wanawake na focus ilikuwa Simba Queens. Walivyoona ukubwa na uzito wa Simba Queens, walisema mbona tusiwekeze zaidi kwenye timu zote, kwa sababu kama tunapata mileage ya namna hivi kwenye Simba Queens, tuendelee kuwekeza kwenye timu zote, timu za vijana, timu za wakubwa na kwa Simba Queens. Na moja ya makubaliano ilikuwa kukabidhi basi rasmi. Simba Queens ni kibingwa zaidi, Simba Queens imekaa kimataifa zaidi, Simba Queens inaenda kuwakilisha nchi yetu hivi karibuni mwezi wa 10, 11 kwenye mashindano ya kimataifa Morocco. Na ukiona wadhamini kama Africarriers wanajitolea na wanaweka commitment kubwa, unajua Simba Queens inafanya jambo lao na inawakilisha nchi vizuri. Kule nyuma tulikuwa na historia ya partners na sponsors na wadau mbalimbali kuwekeza kwenye timu kubwa tu, ndio ilikuwa historia. Bado unaona kwamba Africarriers ilikuwa kampuni ya kwanza kujitolea kufikiria uzito wa timu ya wanawake kuanza kuwekeza. And now they have paved the way. Ni kampuni ya kwanza, na saizi tunapoanza mchakato wa kutafuta mdhamini mkuu wa Simba Queens, pia tuko kwenye mazungumzo na Africarriers kwa sababu wanajua kile ambacho Simba Queens inaenda kufanya na kile ambacho ilifanya kule nyuma. Kwa maneno mafupi, kwanza tuwashukuru Africarriers kujitolea kuweka commitment kubwa kwenye soko la soka la wanawake na pia Simba kwa ujumla. Hii ni heshima kubwa kwa timu yetu ya Simba Queens. Hii ni heshima kubwa kwa taasisi ya Simba Sports Club.
Na Simba tunajivunia kuwa na partners wa namna hii. Ndio maana leo tu tumekaribishwa na wajumbe wetu wa bodi kwa sababu wanajua ukubwa wa udhamini huu. Nisingependa kusema mengi kwa sababu kuna tukio kule nje, makabidhiano. Tumkaribishe CEO wa Africarriers ambaye atatoa ufafanuzi zaidi kuhusu udhamini huu. Tuwashukuru sana na tuwape pongezi kuwekeza kwenye soka la wanawake. Asanteni Africarriers.
So first of all, I want to say thank you for everybody for being here today. The Simba Queens have a very special place in my heart because a little over a year ago, we started this sponsorship project with the Simba Queens itself. And I've been very excited to watch the Simba Queens grow and do amazingly since then. And the second and most important reason for me is that we were able to be a part of the women's growth movement in Tanzania through this sponsorship. And I'm excited to inspire future generations to do the same. Moving forward, I wish the Simba Queens good luck on the season to come and on the Champions League.
Thank you.
Mtendaji mkuu wa Simba Sports Club.
Wengine kuendelea kuwekeza. Na hivi karibuni bado tunaendeleza mchakato wa kupata mdhamini mkuu wa Simba Queens. Yes. Unaona basi mpya, basi imekaa kibingwa zaidi, basi ni mpya kabisa, haijawahi kutokea timu ya wanawake inapata udhamini wa namna hii na inapewa basi mpya kabisa, mpaka plastic imefunikwa. Hii ni fursa kubwa kwa wadhamini wengine, makampuni wengine, wadau binafsi. Simba Queens ni kimataifa zaidi, Simba Queens inawakilisha nchi yetu na Simba Queens inawahitaji. Hii ni mwanzo wa mahusiano na makampuni mbalimbali. Hii ni fursa kwa kampuni zingine wajitokeze. Unaona mileage, unaona ukubwa na uzito wa Simba Queens. Tumekaa ki-corporate na professional zaidi. Asanteni sana.
Lakini kwenu wana Simba hii ni faraja kiasi gani?
Ni gari ya kujidai.
Kubwa sana. Hii ni heshima. Karibu Dadasha, ungesema kwa niaba ya bodi.
Okay, kwa niaba ya bodi ya Simba nashukuru Africarriers wameweza kuwapatia wasichana wetu. Tumeweza kupata gari, tulikuwa tukienda hata kwenye ligi mikoani, na si pia wana mpira wa kike kwa tunacheza ndani na nje. Kwa hiyo tulikuwa tukienda labda Dodoma, tunaenda Arusha, tunaenda Mwanza, tulikuwa tunapanda magari ya kukodi. Lakini sasa hivi wasichana wamepata gari yao. Tunawashukuru sana Africarriers na tunawaomba wadhamini wengine wajitokeze kwa wingi, kwa sababu Simba Queen sasa hivi inaanza kucheza michezo ya kimataifa kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza timu ya Simba Queen inaonyesha mfano, itacheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo tunaomba wadau wengi sana watokee kuwadhamini hao watoto wa kike ili na wao wapambane, tuone inakuwaje. Tutapambana zaidi na zaidi. Asanteni sana.
Haya, asante, asante.
Eh?
Karibu, karibu.
Kwa niaba ya bodi sisi tunajivunia udhamini huu. Kama tulivyojipanga, Simba ni timu ya kimataifa katika maeneo yote, kuanzia timu za vijana, lakini pia timu ya wasichana na senior team. Kwa hiyo mipango yetu ya kuelekea kimataifa zaidi. Kwa hiyo haya ndio matunda na ambayo mipango yetu ya bodi. Sasa wadhamini wengine waige mfano huu, wanaweza wakajitokeza kupitia timu ya Simba Queen kuweza kupata mileage kimataifa. Sisi ni wa kimataifa. Kwa hiyo tunawashukuru Africarriers na tunaamini hii wamefungua milango kwa wadhamini wengine kujitokeza, na milango iko wazi chini ya management yetu, kupitia CEO wetu, mipango iko wazi, wafike ofisini, wanaweza wakapata fursa wakaitumia vizuri kupitia timu ya Simba Queen, halikadhalika na timu zingine pia za klabu ya Simba. Asante.
Umeweza kuwasikia hapo viongozi wa Simba wakiweza kushukuru na faraja ambayo wamekuwa nayo baada ya kampuni ya kuuza magari Africarriers kuwapatia basi ambalo litatumika kwa ajili ya timu ya Simba Queens.
Full
Ni kwa namna gani ambavyo walikuwa wanatamani kuweza kuona udhamini Kama huu ukiweza kutokea. Wamezungumza vitu vingi na imani mtazamaji wa Mpenja TV.
Alafu wachezaji wana nafasi ya kutosha, wanapumzika, sio kama zile Costa za zamani.
Mpenja TV tumedhaminiwa na KF Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania.
Nadhani ni 40. 40.
Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Mo.
40. Unaweza kuzungumzia ubora wa gari maana tayari umelitazama. Gari iko 100%, umeona kila kitu kipya, viti, kila kitu. Haijawahi kutokea timu ya wanawake inapata basi mpya kabisa. Hii ni heshima kubwa sio tu kwa Simba Queens but kwa soka la wanawake hapa Tanzania. Ni kitu kikubwa sana na fursa kwa wadhamini wengine. Hii ndo moja ya mwendelezo ya kile ambacho utaona kule mbele, na tunategemea kutangaza mdhamini mpya wa Simba Queens kabla ya mashindano ya kimataifa. Simba Queens imekuwa ndege bado. Tunahangaika na usajili kwanza ya Simba Queens. Haya, asanteni.
Piga gia kidogo basi.
Gia hata naogopa. Naogopa. Haya, asanteni.
Haya, madam CEO.
Silvia, habari yako?
Salama.
Kama mchezaji wa Simba Queens, umelipokeaje basi hili?
Mimi kama mchezaji wa Simba Queens tumelipokea kwa furaha basi hili kwa sababu litaturahisishia usafiri.
Nini sasa unawaambia viongozi?
Viongozi wa Simba Queens na Africarriers tunawashukuru sana kwa kutupatia usafiri, maana litatusaidia kwenda sehemu mbalimbali Tanzania, tutakuwa hatuna tabu ya kusafiri tena. Nawashukuru sana viongozi, wazidi kutupigania na kutuona kwamba na sisi tuna thamani. Asante.
Sasa kutokana na hiki ambacho kimetokea siku ya leo, kama wachezaji, ukiwa unawakilisha wachezaji wenzako, kwenu unakuwa ni faraja kwa kiasi gani?
Ni faraja kubwa sana mimi kama mchezaji naiwakilisha wachezaji wenzangu, na imani wenyewe watafurahi sana kwa kupata usafiri.
Inakuwa chachu kiasi gani kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa? Mtaelekea kule Morocco.
Itakuwa ni chachu nzuri kwa sababu tutakuwa wakati tunajiandaa katika train, mazoezi, tutakuwa tunatumia basi, tutakuwa tuna shida na inatupa sisi morali tukienda Morocco tuzidi kufanya vizuri zaidi ili mambo mazuri zaidi yapate kuja kwetu sisi Simba Queens.
Unawaambia nini sasa wachezaji wenzako wa Simba Queens?
Wachezaji wenzangu wa Simba Queens nachowaambia ni kufanya jitihada, kujituma mazoezini, kuwasikiliza walimu na viongozi ili tutakapoenda huko ili tupate kufanya vizuri.
Kila la heri.
Asante sana.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushindwe wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.